Jini katoka lakini mganga hoi.
Hatari.
Mechi ilikuwa nzuri, mechi ngumu, yenye mbinu nyingi, lakini kwa upande wangu naona refa leo kawaua sana Yanga. Kabisa. Yaani unajua ukiona kwenye mechi refa anatolewa na mabodyguard. Yaani refa akachezesha mchezo, lakini wakati wa kutoka kuna mabodyguard wanamgadi. Basi jua refa akafanya vidudu vingi sana kwenye hiyo mechi. Akaharibu. Yaani sio na refa baada ya mchezo pale katolewa na gadi. Tagi ubavu. Kajua kabisa hapa akitoka mwenyewe kazi anayo. Refa kwa kweli karibu mechi. Yaani ile ladha ya dabi sijaitegemea kama itakuwa vile. Angeacha timu zikacheza. Mbona Faisal akienda kushambulia anaacha? Kwa nini Dube akifyatuka anapiga filimbi? Angeacha tu. Angeacha tukaona burudani. Kwa sababu hii hapa, ngoja nikwambie hii sio nzuri. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya mashabiki wasiojua mpira wanaweza katoka hapo wakasema kocha Pedro ni kocha mdogo. Lakini unaangalia, je, mechi imechezwaje? Umeelewa vizuri ndugu yangu? Mchezaji anaanzisha movement. Kama sio faulo ya nyuma aliyechezewa mchezaji wa Azam amelala, basi refa anainua offside, kibendera sio faulo. Hivi mambo hayaeleweki. Na ndio maana Yanga amecheza dakika 90 sio na on target moja. Hata on target niwapongeze sana kuipata.
Okay.
Kwa refa huyu, we hongera sana Yanga.
Wanasema kwenye kikosi hichi bwana kilichoanza leo na vitakavyoanza vingine vyote, Okello ni kama haitendei haki hivi nafasi yake.
Okello ni leo alikuwa anacheza namba 10, Septemba anazunguka kama winga, ni mshambuliaji wa mbele. Ili mshambuliaji wa mbele afanye movement, anahitaji mipira kutoka nyuma. Mipira nyuma haitoki. Azam kiukweli, game plan ya dakika 25 za kwanza ilikuwa nzuri. Azam ameanza na wanaita gegen pressing. Unamkabia mpinzani juu. Lakini gegen pressing inabidi mchezaji kocha una apply ile gegen pressing, uwe na uhakika na mapafu ya wachezaji wako. Kwa sababu kukimbia dakika 90 sio wachezaji wanaokula ice cream. Inabidi wachezaji wanaokula ugali. Mimi nakwambia, mimi Azam alivyoanza na ile gegen pressing niliwaambia hawa wachezaji hawatoboi dakika 45 wanakimbia vile. Dakika 25 tayari upepo umekata, Azam amerudi kwenye form, Yanga amerudi wanagonga pasi zao. Refa baada ya kuchungulia mchezo kaona mbona watu wanakuja kama nyuki, akaona usinitanie. Dube kachezewa faulo ndani ya box na yule Fuentes Mendoza yule. Ndani ya box clear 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 penalty.
Refa kapeta.
Refa anakuambia sio. Tena kaiona. Bora ingekuwa ni bahati mbaya. Ingekuwa ni bahati mbaya tungesema refa hajaiona. Ina maana hadi refa anasema hakuna, ina maana kaiona. Sasa umeshindwaje kuona ile penalty? Funika.
Kwa hiyo unataka kuniambia ni kama
sheria 17 za mpira zinatakaje?
Unataka kuniambia leo kuna maelekezo alifuata?
Siwezi kusema ni maelekezo, lakini refa wanaochezesha mechi za Yanga kuna venye wanainyima Yanga haki yao ya msingi ya kupata matokeo. Kwa sababu gani? Mimi naongea mpira blaza, no matter utanichukulia mimi shabiki gani, lakini mimi nazungumza kilichopo. Refa umeenda pale ni kusimamia mchezo, sio kusimamia timu fulani. Isishinde au timu fulani ishinde, sio sawa.
Kuna muda watu walikuwa wanamuignore hivi Israel Mwenda. Aingie bwana Yao Kouassi, aingie Yao Kouassi.
Mwenda, unajua ngoja nikwambie kitu. Mwenda ile namba anayocheza kacheza na watu wa badi. Azam alikuwa anashambulia. Umeelewa? Yanga akishambulia refa anapiga filimbi. Ile kitu kwa wachezaji inawavunja sana. Inawavunja vunja, lakini licha ya hivyo Mwenda leo alikuwa na mziki kule. Hapa kuna watu kule. Fei anatokea kule, Mwana Edinado kule. Yaani waliangalia kwa sehemu ambayo tunaweza tukapenya penya ni kule kwa Mwenda, amepelekewa moto. Hata hivyo bwana mdogo kapambana kwa kweli. Tumpongeze kwa sababu inabidi azuie afu arudi amwage majalo. Kwa hiyo ilikuwa sio kazi rahisi kwa kweli. Mwenda hongera bwana mdogo. Licha mimi kilio changu ni kile kile, why refa. Mwanangu, ngoja nikwambie, marefa hawa wanaochezesha hizi dabi na maana ni marefa wakubwa. Kanuni unazijua. Kesho mkeka ukitoka ukipigwa nyundo utamlaumu nani? Sio ule mkeka wa masaa 72. Kwa sababu Dube amefyekwa kati kati na refa huko hapo. Kwani usifunike? Wazani mchezaji wa Azam angecheza follow kwenye box. Refa ashafunika pale. Yanga anaongoza alama 5. Anaona nafasi ya kupunguza alama 3, anafunika.
Bwana, kwa jinsi alivyoingia leo Pacome bwana, inaonekana kabisa Yanga hii bila Pacome sio chochote.
Mwanangu, Pacome ni kama Messi Inter Miami, Ronaldo Al Nassr, Mbappe Madrid. Yaani wakiwa hawapo timu inacheza, lakini inaonekana pale fulani hayupo. Yanga Pacome asipocheza timu ina flow, lakini inaonekana Pacome pale Hayupo. Kwa Pacome bana ni mchezaji wa Yanga, na ukisema Yanga bila Pacome haiwezekani ni sawa, kwa sababu ni mchezaji wao na amesajiliwa pale kuipigania da Young Africans. Kwa hiyo it's alright, Yanga bila Pacome haiwezekani kwa sababu Pacome sio mchezaji wa Simba.
Vipi lakini viwango performance za timu zote mbili kwa namna ambavyo umetizama? Kiufundi sasa namna unavyoangalia walimu, mifumo yao.
Yani Kimfumo yani Azam alikuwa yuko comfortable sana. Yani Azam ni kama last born. Unajua last born anaweza akaja akakupiga kibao afu akalia yeye, alafu Maza akaja akakufokea wewe. Umeelewa? Yaani akuta anakuwasha kofi, alafu analia yeye. Alafu ukimfokea Maza anakuja anakupiga wewe. Ndio sawa na Azam. Yaani Azam anaweza akafanya kosa. Yanga akilalamika, refa anaelekeza bolo Yanga. Mpira wa bongo unalaa sana. Mpira wa bongo? Mimi kwa kweli bongo si yangu.
Ila unapofurahi hivyo unaonekana umefurahia hizi pointi mbili kudondosha leo Yanga.
Yeah, of course ni kwa shabiki wote wa Simba lazima uenjoy kwa sababu gani? Kama Yanga angeendelea hivi angeshinda hii mechi, alikuwa tuacha gap kubwa. Kwa hivi ligi inarudi kwenye ladha. Ligi inarudi kwenye ladha. Yaani mimi natamani sio tunaenda kwenye dabi, Yanga amerelax kwamba hata nikifungwa mimi bado bingwa. Inatakiwa Yanga akienda kwenye dabi aamini kwamba hapa nikipoteza alama, sio kama vile alivyoenda Zanzibar. Unaona Zanzibar alivyoenda vile, amerelax na alama 5. Hata nikifungwa hapa nabaki na alama ngapi? 2, bado naongoza ligi. Inabidi Yanga aende kwenye dabi tofauti alama hii ndio uone ladha burudani. Kwa hivi fresh.
Ana tension
Anakuwa na tension ya mechi. Kwa kweli ni matokeo mazuri sana kwa sisi Simba. Tunashukuru Mungu. Unajua kwa tulia kwanza. Kwa sababu unaweza kumtuma mtu. Unaweza ukaenda ukapigwa. Pa! Ukaona mimi huyu simuwezi, lakini Saadede anaweza akanitetea. Unamtuma yeye na Saadede afadhali unafurahia kwa kweli. Tumemtuma Azam kafanya kazi nzuri na jumlisha na refa, matokeo yamekuwa mazuri. Tuendelee Saadede.
Kocha anasema wa timu ya taifa hajavutiwa, hajafurahishwa na kiwango cha timu zote mbili. Yaani hata ukiangalia namna ambavyo labda statistics zile, kwa maana mashuti labda lenga lango, save walizofanya hazikuwa nyingi sana kwenye mchezo wa leo. Ni kutokana na timu zote zilizokutana hapa, ni asijapoteza mchezo wowote.
Kocha wa timu ya taifa wa nchi gani?
Tanzania, Miguel Gamondi.
Gamondi. Gamondi alikuwa kocha Yanga wakamfukuza.
Walimfukuza au mambo?
Walimfukuza bana.
Ndio, lakini alifanya vizuri kwenye kipindi chake.
Gamondi alifukuzwa akufukuzwa?
Alifukuzwa.
Acheni atuache basi kwa sababu kocha wa taifa alifukuzwa. Alipewa thank you. Sasa we kama mtu kama huyo, tulia, we mtu kama huyo, unadhani hata kama Yanga angeshinda goli 7 angesifia?
Lakini timu yake ilikuwa kwenye performance.
Akati mwenyewe leo inamuuma hapo wenyewe mwenyewe kafurahi. Gamondi kafurahi. Kwamba hasa walinifukuza kanaona mimi sifai. Kwa anasema wala afadhali wametoa sare. Lakini kiukweli leo Yanga kupata sare kwa aina ya mchezo refa alivyokuwa anauendesha, kwa kweli wanywe Pepsi wajipongeze, wamepambana.
Back to back hizi bwana, unazizungumziaje za Yanga?
Hizi sare
Back to back hizi michezo hii.
Nisikilize mwanangu, ni ratiba iko tight.
Ratiba sasa.
Tuache masiala, ratiba iko tight. Tusipoangalia ligi itaisha mwezi wa 10.
Okay.
Wacheze back to back. Yanga ana uwezo hata kucheza asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni ligi na akashinda kama refa akinyoka. Asubuhi mchana jioni refa akinyoka hivi, foul foul, offside offside, kweli Yanga anashinda mechi zote. Hakuna timu yenye quality ya kupambana na Yanga hapa Tanzania, haipo. Tukiacha ushabiki mwanangu.
Hata timu yako Simba.
Mama. So, sasa ngoja nikwambie, Zanzibar ile pale ndio ilikuwa nafasi ya kumfunga Yanga kwa sababu tulikuwa tushamtoa mchezoni. Una zile picha za matundu ya kamera tukasema ni Yanga wametoboa ili wapitishe vimiminika. Umeelewa vizuri? Kwa Yanga automatic ni kama ile penalti ya kombe la AFCON kule. Alipiga Ibrahim Diaz. Tayari Morocco walikuwa washatoka mchezoni wakapiga tu penalti kwa sababu alisusa. Kwa hiyo mimi ninachomaanisha nini? Yanga ile mechi alikuwa shatoka mchezoni kwa nafasi ya kumwadhibu, lakini ubora wa walinda mlango na kibendera wa pembeni mambo yakawa yente.
Performance ya goalkeeper leo Aishi Manula, Faisal.
Hajashambuliwa Aishi Manula. Aishi Manula refa angeacha. Kwani Yanga ushampiga goli 5 au sio huyo? Sio huyo alifunga goli 5 na Yanga. Yanga wanamjua jinsi ya kumfunga, sema refa alikuwa aruhusu amfikie.
Bwana, ni kama Depu hivyo wanataka kumweka kwenye washambuliaji wa mechi ndogo.
Sawa. Yaani iko hivi, kwani ubingwa unapatikana kumfunga Azam peke yake? Depo akiifunga labda JKT mfano, haisaidii.
Wanasema hajaifunga Simba, hajaifunga Simba.
Na ndio sifa sasa za bingwa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Hajaifunga Simba, hajaifunga Azam.
Ngoja nikwambie, ubingwa sio kumfunga Simba wala Azam. Unapokutana na hizi mechi ndogo ndogo unafanya nini? Simba tumeenda kutoa sare na Dodoma pale, unaona kila mmoja alilalamika.
Ile ilikuwa ni nafasi yetu ya sisi kupata alama tatu ili tumkimbize Yanga. Yaani mwanangu, hizi mechi kubwa ukiwa unashinda, mechi ndogo unapoteza, huwezi kuwa bingwa kwa sababu hizi mechi kubwa unaona Yanga. Azam alitufunga lakini Yanga katoka naye sare. Ina maana kwenye hizi mechi mbili sisi tumedondosha alama tatu, Yanga kadondosha alama mbili. Maana Yanga bado ana advantage ya kuwa bingwa. Kwa mimi kwangu mimi ndugu waandishi, Yanga kikweli akaze marefa watamnyoosha.
Simba.
Simba si last boni. Last boni.